Muungano wa waajiri umelalama ongezeko la ushuru nchini wakitaja kuwa ni changamoto kwa biashara na kusababisha kufungwa kwa biashara nchini. Tayari kwa miezi 3 iliyopita, Kenya imepokea takriban imepoteza takriban dola milioni 300 ya uwekezaji na wanaitaka serikali kusitisha mfumo huu mpya wa ushuru.
Wakenya wakizidi kukaza kamba na kustahimili mzigo wa ushuru unaoongezeka nchini kila kukicha, muungano wa waajiri sasa wamejitokeza kupinga hatua ya serikali kuongeza vipengee vipya vya ushuru, wakitaja kuwa ongezeko hili ni changamoto katika sekta ya biashara nchini.
Increases brought about by the Finance Act 2023, coupled with the already high electricity tariffs and tight monetary policy, have slowed consumption, which is the main driver of domestic demand in Kenya.
Kulingana na muungano huu wa waajiri, Kenya imepoteza takriban dola milioni 345 ya uwekezaji wa kigeni katika miezi 3 yaliyopita. Haya yakijiri huku serikali ikilenga kuongeza kiwango cha ushuru kwa bidhaa hadi asilimia 18 na bei ya mafuta kuongezeka kwa shilingi 20 hapo jana.
The more you tax the formal sector, the more you make it difficult for those enterprises to create jobs, and we are seeing that.
Waajiri sasa wanahoji kuwa huenda wakashindwa kumudu gharama ya kufanya biashara humu nchini, hatua ambayo huenda ikapelekea Wakenya wengi kupoteza ajira.
The sharp increase in business operating costs will most likely increase informality and shrink the formal wage employment, as many businesses, especially the MSMEs, will not be able to afford the costs associated with operating in the formal sector.
Sasa wanaiomba serikali kusitisha mpango huu wa kuongeza ushuru na kuweka sera ambazo zitasaidia biashara kunawiri. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47, Nairobi.
Naam.